Kwa nini kasi ya ujenzi ni ndogo? Na wanawake watamaliza tarehe 22, maana zimebaki siku chache.
Ni kweli, lakini ni ahidi tu kwamba tarehe 22
22 zimebaki siku ngapi?
tunakaribia kama siku 20, 19.
18. Leo tarehe 4, tarehe 5,
18. Leo tarehe
Tuna
17.
5, 17.
katika kutibia hiyo kiongozi, tumefunga taa, tunafanya kazi usiku na mchana.
Jana mlifanya kazi usiku.
Yaani karibia wiki nzima, kama wiki mbili tunafanya kazi usiku na mchana.
Mtendaji yuko wapi? Ni kweli?
Mafundi ndo wachache, inabidi aongeze.
Yaani hata usiku wanafanya kazi lakini mafundi wachache.
Anafanya ila mafundi wachache. Ndio.
Umesikia fundi nani engineer?
Sawa. Tunalifanyia kazi, lakini kwa sababu hapa kila jengo moja lina mafundi watatu. Kila jengo.
Kwa sababu ndio speed, kwa sababu majengo hawa mafundi watatu wanafanya ndio wanaowezeka.
Yaani kuna wanaozeka wengine na wanaofanya plasta wengine na kuna wengine wanajenga.
Kwa mfano kama hapo sioni watu wakifanya plasta.
Wako mbele kule wanaendelea.
Baba jitahidi.
Asante, nashukuru.
Yaani siku 17 ni chache sana. Wewe kwa unavyoona hapa siku 17 sio unaona? Huku mbona wengine hawaendelei?
Huku ili jengo lina tunataka tunalipiga nani? Tunaipiga zege kwa ajili ya kupandisha.
Zinapigwa zege wapi sasa?
Na hawa wafundi wa jengo hili ndio hawa hapa.
Sasa kwa nini umesema kila jengo lina mtu, mbona hapo hamna mtu?
Changamoto mkuu ni kwamba baada ya kuona tuna tatizo hilo la muda, tukasema tuwekeze zaidi kwenye madarasa.
Majengo yote ni yetu haya, yote haya ndio yakamilike.
Sawa.
Usikome tunahitaji madarasa peke yake, hata hapo tunahitaji hapa. Wakianza kusoma hapa wataanza kutumia na maabara.
Sawa.
Sasa uwekeze nguvu vipi sasa? Wewe hela tunatukulipa.
Mimi nikuhakikishie tu mkuu,
Na hela tunayo kumlipa.
Bwana engineer, hela tunayo na hela tunakulipa, sio kama tunakuchelewesha.
tutarekebisha hilo. Sawa.
Unachokwama nini kuweka watu?
Na kupromise tutalirekebisha hilo jambo.
Sasa umeshaambiwa mara ya kwanza hujaweka. Nimekuja na mimi nakwambia usiweke.
Haitowezekana.
Tarehe 22 tunataka majengo yetu yote hayo yamekamilika.
Sawa kiongozi.
Sasa mnajua nikwambia siku moja mtakuja kutufanya mwe mnatokea lock up. Unajua tunaweza kufanya hivyo?
Ni kweli.
Unaenda unalala, unatoka mle ndio unakuja. Sasa utaona siku nyingi zinakuwa zipi? Ukae muda mrefu ukiwa unatokea lock up au ukae ukiwa unatokea wapi?
Ukiwa unatokea nje.
Ukiwa unatokea nje, maliza kwa siku chache.
Sawa.
Nakuomba sana.
Sawa, tumepokea hiyo.
Tutarudi hapa.
Sawa.
In one week niko hapa.
Sawa.
Kwa sababu one week ni 7 days, niko hapa nakuja kufuatilia.
Sawa.
Nisipokuja mimi wasaidizi wangu watakuja hapa kuja kufuatilia.
Sawa.
Wakandarasi, mbona mnakuwa hivyo? Mkiwa mnapewa kazi mnakuwa na mbwembwe nyingi kweli. Ai, tunamaliza nini na nini.
Anasema tarehe 20 mwezi huu.
Mkishafika, hai. Tarehe mwezi ngapi wa 12? Si umeona kazi?
Hii dalili ya
Hebu jitahidini, hela ipo. Mkurugenzi anataka ufanye kazi akulipe, hela ipo.
tena mlipa kwa wakati, yaani hata siku 3 nyingi. Ikileta leo kesho yake analipa.
Tunapokea agizo lako kiongozi.
Mnatuangusha kweli kweli. Kwa ninavyoona hapa, kama hujaweka extra efforts hapa hauwezi kumaliza. Hauwezi kumaliza na utacheleweshwa kwa sababu hapa shule hii inatakiwa ipokee wanafunzi.
Tumepokea agizo lako. Niendelee kukuahidi tu kwamba agizo lako nitalitekeleza.
Sisi kwanza kabla kuanza kukata liquidated damage utatokea lock up.
Sasa mimi ninachoomba, sitaki hiyo itokea kutokea loka.
Utakuwa unatokea lock up unakuja hapa kwa sababu hauwezi kuchelewesha. Lakini ukumbuke kwamba tutakata liquidated damage baada ya tarehe 22.
Sawa.
Na hiyo lazima ukate mkurugenzi. Hakuna kuchekeana. Yaani baada ya tarehe 22 tunakata liquidated damage. Kubwa weka watu.
Sawa.
Na hilo wameshakwambia, mheshimiwa diwani ameshakwambia, mwenyekiti wa kijiji ameshakwambia, nani hii mkuu wa shule ameshakwambia, mkurugenzi ameshakwambia. Sasa sijui unatamani kuambiwa na nani tena mwingine ya kwamba uongeze watu hapa ili mradi wetu uishi. Sisi hatupendi kugombana na wakandarasi. Wakandarasi tunawapenda kwa sababu ndio wanaotusaidia. Lakini tukimaanisha kugombana tutagombana kweli kweli. Tunaomba usimamie mkataba wako.
Sawa.
Simamia mkataba wako. Bwana Foreman, si unanisikia? Unanisikia? Tukija hapa tutakuja tumebadilika sura. Sasa tunacheka cheka tunafurahi, tutakuja tubadilike sura. Sisi wanafunzi wanaingia hapa Januari tarehe ngapi? 9. Tarehe 8, tarehe 9 watakuwa hapa watoto. Tusingependa kuwakosesha wakati Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.